Asifiwe. Mimi ndio Cleophas Malala, Deputy Party Leader wa chama cha DCP. Leo tumekuja hapa kusikiza ground, na kabla niseme chochote, ningependa kwanza kuleta salamu za party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mnavyojua, Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako kule Amerika, lakini sisi tumesema hata kama yeye ako kule Amerika akifanya kazi ya chama, sisi tuendeleshe kazi yake hapa. Na mimi nimeungana na Mheshimiwa Mwathi na waheshimiwa wenyu hapa. Mnajua huyu mwanaume ambaye alishikwa wanamuita yeye terrorist. Leo tumekuja hapa kuwaelezea jinsi vile Kenya inaendelea. Na mimi ningependa kuambia kwamba nchi yetu iko chini kabisa, kwamba leo Kenya yetu sasa hivi ndio tumeporwa mali mingi kabisa. Huyu jamaa anaitwa Kasongo, yeye ile kitu amefanya, na haswa nyinyi watu wa jamii ya Mount Kenya. Mimi natoka kule Western Region, na mimi nimekuwa Secretary General wa huyu mtu anaitwa Kasongo. Yeye ako na mpango ya kumaliza watu wa Mount Kenya, na leo nimekuja hapa kutoboa siri. Nitoboe nisitoboe? Huyu jamaa alianza na kusema wakati tulikuwa na yeye katika chama cha UDA, Benjamin ungeenda pale juu. Wakati tulikuwa na yeye katika chama cha UDA, alikaa chini akapanga mpangilio mzuri vile ya kumaliza jamii ya Mount Kenya, na akasema ataanza na kutoa watu wa Mount Kenya katika utawala. Ndiposa alianza na kuanza na kufukuza Rigathi Gachagua kama deputy president. Wakati alipeleka Rigathi Gachagua nyumbani, yeye, okay, tuko hapa na boss, wacha anapiga simu kutoka Amerika. Hello boss,
Ĩĩ, andũ a Limuru mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ andũ a nyũmba itũ? Andũ a nyũmba itũ?
ongeza volume.
Andũ a nyũmba itũ?
Okay, Your Excellency, unaweza endelea.
Mũrĩ o kuo nyũmba? Mũrĩ o kuo nyũmba? Ngeithi nyingĩ kuma gũkũ Amerika. Nĩ mwageithio nĩ athũngũ. Kũu no mũnyitĩrĩire? Mũrauga atĩa kũu? Atĩ mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga atĩa? Ona gũkũ rũraya noguo andũ othe marauga. Mũnyitĩrĩre wega kũu mũciĩ nĩguo? Na mũndeithie tũkĩingata Kasongo rĩ, tũingate akunyanĩri a rũrĩrĩ. Mũjumbe wanyu nĩendirie rũrĩrĩ rwitũ, nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũĩ rĩrĩa ndokĩte ngaraniga nĩwe watũmĩte mĩkora ĩnjũrage? Nĩ mũkũrũgama na Mheshimiwa Mwathi? Nĩ mũkũrũgama na Karũngũ wa Kahũa? Nĩ mũkũrũgama na Rũngagi? Nĩ ndakena mũno andũ a nyũmba itũ, mũnyitĩrĩre kũu nginya njũke nĩguo? Thengiũ mũno andũ aitũ, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Asante sana. Wapi makofi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Sasa nilikuwa namalizia nikisema kwamba huyu mtu anaitwa Kasongo ako na mpangilio ya kumaliza watu wa Mount Kenya. Alianza na kutoa Rigathi Gachagua. Wakati alitoa Rigathi Gachagua na kumtoa kwa utawala, alianza vita dhidi ya viongozi wenyu kama Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua na wale viongozi wa nguvu awamalize. Vile aliwatoa, akaenda kuanza Kula uchumi wenyu. Mnaona maneno ya maziwa, aliwadanganya kwamba atawapatia minimum returns katika maziwa. Ingefaa kuwa anawapatia shilingi 50, saa hii maziwa ni 39.4 shillings. Ameua kilimo cha kahawa na majani chai, akijua kwamba anamalizana na mambo ya uchumi ya mtu wa Mount Kenya. Vile amemaliza kufanya hivyo, ameamua na biashara wadogo wadogo. Ndiposa unaona ameongeza ushuru ya kuimport vitu. Anaenda kule town, anavunja maduka ya watu wa Mount Kenya, ndio nyinyi muwe watu maskini. Amekuja sasa kwa vijana wenyu, anawatuma wabomoe vitu, alafu anawashika, anapeleka remand kuambia msipoona hii formula ya Kasongo Kenya, nyinyi wote mnaenda kuangamia. Na dawa ni kwamba in 2027 Ruto, mimi nimesikia ati William Ruto na Raila wanasema ati wanataka tukuwe na conversation, ati national conversation. Nyinyi mnataka kuongea na Ruto? Nyinyi mnataka kuongea na Raila? Sisi kama chama cha DCP tumesema ile condition ya mazungumzo ni ya kwamba wewe William Ruto ukitaka kuongelesha Wakenya, wewe na Raila, sisi kama opposition, wale watu tutatuma kwa hiyo meza, mtu wa kwanza ni Rex Masai, yule ambaye uliua na bunduki pale. Mtu wa pili ni msichana Bridget Njoki, yule ambaye ulipiga risasi kama ako kwa nyumba yake. Wale Gen Z ambayo umeua karibu 150 Gen Zs, endeni muongee nao kwanza, alafu mtuletee ripoti. Nyinyi mnaunga mkono hiyo? Sisi tunasema Raila na Ruto waongee kwanza na wale watu ambao walipiga risasi wakaaga, kwa sababu hao ndio wanajua walikuwa wanataka kukomboa Kenya namna gani. Sasa nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Mwisho niko na swali. Leo hii tukiweka William Ruto na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mtapigia nani kura? William Ruto ama Rigathi? Leo tukiweka William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Leo tukiweka William Ruto na Matiang'i, mtapigia nani kura? Na mwisho ukienda kwa polling station upate wameweka William Ruto hapa na upate wameweka kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani kura? Ninyi watu wa Limuru mtapigia kondoo? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Sasa nimkaribishe seneta wa Kiambu ambaye ako na sisi hapa awasalimie.
Limuru hoye! Limuru hoye!